Wema Sepetu ameahidi kutofanya birthday party tena. Nitoe tu pole kwako wewe ndugu ambaye ulikuwa unaenjoy sana kushuhudia hizi sherehe sherehe za Wema Sepetu. Najua kuna kuwaga drama nyingi sana. Unafahamu pia kwenye sherehe ya Wema Sepetu juzi kwenye birthday yake siku ya mfanano wa kuzaliwa, tuliona drama kibao ikiwemo Ruby pamoja na Aunty Ezekiel kusalimiana. Kama sio hizi birthday tungeona wapi mambo hizi bana. Da, wewe Wema, usifanye hivyo bana. Ni kujuze tu, nafikiri pia nilielezea vizuri kwenye birthday ya Wema Sepetu bana, kulitokea mambo mengi sana makubwa zaidi. By the way pia nitaambatanisha na ujumbe mrefu na mzito alioandika Wema Sepetu kwa kile ambacho amejutia kwenye birthday aliyoifanya mara ya mwisho. Unafahamu pia sasa hivi kuna skendo ama kuna maneno yanaendelea mtaani. Nimeona pia Whozu jana wakati yupo Green City Bear na perform, aliongea pia kwamba alisema eti mimi ninalala kwa Wema. Yaani Adhif pia ni yeye mbona ni dharau fulani hivi, sijui kama naeleweka hivyo yani. Whozu pia anaona kama amechukulia dharau, lakini pia kwa upande wa Mwijaku alieleza kwamba si kweli alichokiongea mama yake na Wema Sepetu kwamba Whozu anakaa nyumbani kwa Wema, na Whozu mwenyewe ameeleza pia kwamba yeye mwenyewe ana nyumba yake. No, hajaeleza. Mwijaku ameeleza kwamba Whozu bana kwanza ana mijengo yake mikali na ana mali nyingi ambazo anazimiliki, na ukizingatia pia amekuwa anafanya show kila siku na analipwa hela nyingi, au vipi bwana? So kama yeye anakaa kwa Wema basi ni makusudi tu, lakini sio kwamba hana muji. Kwenye ujumbe wa mama Wema Sepetu kwenye birthday party ya Hamisa ya Wema Sepetu, da Hamisa tena. Ai, sawa bana. Mama na mamake na Wema Sepetu alizungumza kwamba kama wewe ni mwanaume kweli inabidi uwe na kwako na mwanamke wako aje kwako uoneshe wanaume wako. Huyo ndo mama bwana. Wema Sepetu ameshia ujumbe unasomeka kama ifuatavyo. Anasema nia na madhumuni yangu ilikuwa ni kutaka kusherehekea siku yangu ya kuzaliwa, ni kuenjoy na wapenzi wangu, ila haikuwa vile nilivyotarajia. In short, shughuli yangu iliharibika sana. Ndio hivyo bana, mama asitoe usia kweli. Sasa mama anajaribu kidogo kutoa usia tena, da we mama. Sema inatakiwa sometime iwe hivyo bana. Unajua kina mama wanawakatazeni kila siku mkiwa wawili tu inakuwa kama hamuelewi. Mama inabidi aongee hadharani. Yaani haijalishi wewe umekasirika ama umependela, mama ndo kashaongea, so utafanyaje? No sana. Bana, ujumbe unaendelea, niendelea nao hapa. Nimejikuta tu nawaza vitu vingi kwa wakati mmoja. Just imagine Wema anasema hatofanya tena birthday. Sasa zile zawadi zetu tutampa nani bana? Da. Zamani tutakuwa tunampa mpaka Range Rover huyu. Basi bana, embo tusijikute tunatokwa na machozi bure, maana birthday yetu ndio hivyo, wanasema kitumbua kiliingia mchana, kiliingia mchanga. Du, we mchana. Wema bana ameendelea kusema nimejitahidi kufanya kitu kizuri ambacho kingenifurahisha sana siku ya birthday yangu, ila haijakuwa. Anasema najisikia vibaya sana. This was the worst birthday party of my life and nahisi sitakuja fanya party tena kwenye maisha yangu. Naumia moyoni mwangu, ila kila kitu kinatokea kwa sababu, ndio maana acha tu niseme alhamdulillah. Had to take that off my chest. Ningekaa kimya ningekufa. Nafikiri ameona bora alielezee, maana da kubaki nalo moyoni. Jamaa mmoja ameandika Whozu eti anachangiwa atoke kwako. Nafikiri kuna ujumbe unaendelea kwenye Instagram account ikiwa kama utani tu. Baadhi ya wadau wakisema jamani, tuna mchango kwa ajili ya kumchangia pesa Whozu za kuhama nyumbani kwa Wema, tumtafutie mahali kidogo pa kuishi. So ni jumbe ambazo zinafurahisha, lakini ukizifuatilia mtu mwenye bebi wake anaona ni kama bebi wake sasa anazalilishwa. Hatufahamu hali ya penzi la Wema na Whozu mpaka sasa hivi, na wengi wamefahamu kwamba Whozu hapendwi na familia ya Wema Sepetu. Kwa hiyo sijui yeye sasa ni kuangalia endelea kubaki ama asanue, achanganye miguu. Maana anasema hakuna shida ngumu kama kutopendwa na wakwe. Kwa nasoma ujumbe fulani hapa. Bana, anasema usipopendwa na wazazi wa mwanamke au mwanaume inakuwa changamoto, lakini wengi hatuamini kama Whozu na Wema itafikia time watafunga ndoa. So ngoja tuone, inawezekana huyu ndo akawa mume wa ndoa bana, akampa mpaka watoto. Kwenye jumbe za mashabiki wanasema haya ndio yanasababisha hata kina Wema wapate watoto, wanakasirishana na wazazi kila siku. Oi, let me see you next time bana. Till we meet again.